Wote wameongea, huyu bwana mkubwa ndo nilikuwa namtafuta, kuja kwangu kote nilikuwa namtafuta yeye. Huyu hapa, ngoja umuone, ngoja umuone. Umemwona? Najua umemuona. Wale watu ambao walikuwa wananipigia simu kutoka pale Kigoma, marafiki zangu wa Angola, marafiki zangu kutoka Zimbabwe, marafiki zangu kutoka Kenya, watu waliniambia bwana, mtafute yule mtu ambaye ana maneno mazuri na maneno ya kueleweka. Kwa hiyo wale mashabiki wa Simba nao vile vile leo nimeamua kumleta mtu wenu ambaye yeye ni mtetezi na kuongea vizuri. Habari yako?
Safi, mambo vipi ndugu yangu?
Fresh bwana, mashabiki wengi walikuwa wanakudai na wanakuhitaji wewe kukuona wewe na mwenzio mmoja hivi, na yupo hapa hapa, lakini nimeona bora mzungumze tofauti. Hebu niambie ukweli kabisa, Simba bila ya Chama vipi pa?
Yani kwanza lazima nikiri Chama ni mchezaji muhimu, lakini Simba bila Chama, Simba inacheza mpira. Chama ni mchezaji muhimu katika timu.
Kocha vipi?
Kocha yuko vizuri tu, hana matatizo yote.
Sio kama vile hatuache hivi.
Amna, au jua hawa jamaa zetu wanatumia nguvu kubwa sana katika media kutuchokonyoa chokonyoa kila kukicha. Sisi wenyewe Simba hatuna maneno. Kocha mzuri na anafanya kazi vizuri, na ndio maana pira lao la kasi na nini tumekuta nao Tanga, umeona shughuli.
Watu kule Tanga kule usiongee.
Kwa nini tusiongee?
Tuizungumzie hii ya sasa hivi.
Haya, tuongelee sasa hivi huko.
Ile ya kule si tumeona kuna magoli, kuna goli liliingia likakataliwa.
Sasa na ame penalti simekataliwa.
Hapo ndo tuongee hayo masuala hayo.
Twende kwenye mada ya msingi.
Bwana vipi kule Zambia, kule Zambia?
Zambia kama ulivyoona wamenipiga goli, si ndio bwana, nikachomoa. Wakanipiga goli, nimechomoa. Na asubiri hapo Chamazi na maliza shughuli.
Sasa wewe unataka kusema ule mfumo ule wa kocha wenu, je, pale mbele ungepanga nani na nani awepo kwa sasa hivi?
Pale mbele labda cha kufanya hii mechi hapa ni kumaliza mechi mapema. Pale mstari wa mbele Baleke, sawa bwana, Chama, Sedo. Sawa bwana, right wing Kibudenga, juu hapa nampa Mzamiru Yasini, chini Ngoma, Kapombe, Shabalala, Inonga Baka, Maloni Chevo. Nimemaliza shughuli na achukua mapema na ingia zangu makundi na msubiri Misri.
Hayo maneno nataka siku hiyo nikikutafuta uyaongee.
Wewe nitafute. Mimi kila siku leo umenikuta.
Unamtandika ngapi? Unamtandika ngapi?
Hapa kakosa kabisa na mtia mbili. Yaani kajitahidi na mtia mbili.
Mbona mashabiki kama vile walikuwa wanalalamika, oh tulikuja kwa furaha lakini tunarudi kwa huzuni. Safari kama vile ilikuwa kama mwanamke malaya vile kafumaniwa, alafu anaogopa kurudi kwake.
Labda wewe umesikia shabiki gani wa Simba kwa kutumia kauli kama ninavyoongea mimi katika chombo cha habari anasema tumerudi kwa huzuni.
Katika media nimeona mashabiki wengi.
Yupi?
Wewe ingia katika media, mitandao ya Instagram utamwona kuna shabiki anasema kweli wameloa.
Huyo shabiki wa kutengenezwa. Kwa sababu hata mimi naweza nikajidai Yanga hapa. Wakati mimi Simba. Hakuna shabiki wa Simba kalalamikia matokeo ya Zambia 2-2 hata kwa mwendazimu huyo.
Bwana, mimi nataka nikwambie kitu kimoja, mdau wangu wa nguvu. Kama ningekuwepo pale Simba, huyu bwana mkubwa ningemchukua, ingewezekana angekuwa kama msemaji wa pili, kwa sababu kwanza anakuwepo, yani wewe ukimuingilia vyovyote vile na utakoma na utaloa mwenyewe. Sasa ndugu yangu, samani, lakini kwa hili swali nataka kukuuliza.
Haina shida.
Watu wanasema mfumo wa kocha pale yani kama vile hawaujui. Wewe unasemaje juu hii?
Unajua hao watu, si ndio? Lakini huyu huyu Robertino ndo alikuwa anatupiga pira biliani, si ndio bwana? Mara ya mwisho pira biliani yule jamaa tulikuwa tujamfunga siku kibao, lakini tumempiga pira la maana pa kila mtu katoka kala mbili. Sasa wanataka mpira gani mashabiki wa Simba?
Waambie sasa mashabiki wenzako.
Ndio maana nasema hawa sio mashabiki wa Simba, hawa mashabiki wa Yanga wanaolalamika.
Ina maana wale nyinyi hamuwajui kabisa.
Wepi?
Kadi zao chama, yani
Nasemaje, hakuna mshabiki wa Simba anayelalamikia Simba kwa matokeo haya.
mbona kuna mshabiki mmoja hapa nilikopo na mmoja muda mfupi anasema kocha kama vile waache timu vile.
Sasa wewe shabiki mtizame vizuri, mwenye mpira anaujua. Maana anaweza kwa shabiki wa Simba unaongea ongea pale, shabiki ujue na mpira. Sawa bwana? Yaani shabiki kuwa shabiki au vivyo na mpira ujue.
Sasa wewe ndo pale Simba unawapa ushauri gani Simba sasa hivi?
Ushauri wa kufanya sasa hivi tumwachie mwalimu afanye kazi yake. Mwalimu bado anatutengenezea timu. Si ndio bwana?
Kwa kipindi chote kweli bado tu wanatengeneza timu.
Bado kuna watu wapya wameingia, si ndio bwana? Kuna watu wapya wameingia. Mimi nakugia mechi tatu za mbele. Tutakataana nchi.
Acha masiara.
Mimi nakwambia ukweli.
Acha masiara.
Tena mechi ya kwanza iangalie kesho vizuri.
Majirani wanakusikia.
Nakwambia kesho kula ugali wako na papa. Kaa angalia Simba Sports na Coast kwanza kesho.
Bwana wewe.
Mimi nakwambia kwa wewe kesho kaa tulia, kula ugali wako na papa na baba mia umeshiba.
Kesho mimi nitakuja nikufuate hapa. Kesho unapiga ngapi? Kesho mimi nikuje kufuata.
Wamepona wale watoto ngoma tatu.
Bwana, kesho mimi nakuja kufuata bwana.
Wewe nifuate bigi kila siku kija unanikuta.
Mdau wangu umemtizama vizuri mtu?
Wewe nitizame vizuri.
Bado hajasema. Hebu ongea vizuri kabisa.
Nakwambiaje wewe anza kuangalia kesho.
We mdau wangu wa nguvu wananiita Abi Mastori. Wadau kwanza alikuwa wanakuuliza jina lako rasmi kabisa. Kuna mdau mmoja yuko pale Kongo na Omari Washington kutoka pale Marekani mwenye kipindi ambacho Nipe News TV alipenda sana mahojiano yenu nyinyi wawili. Hebu niambie unamwambia nini yeye Omari Washington? Akutafute afanye mahojiano na wewe ama la?
Mimi kwanza naitwa Saidi Omar Msinga. Maarufu kabisa Msinga. Si ndio bwana? Yeye akitaka kunitafuta anitafute.
Mtajie namba za simu hapo.
Namba zangu mimi 0654 17 55 00.
Hebu rudia tena.
0654 17 55 00. Na mimi mwanangu nakupongeza.
Poa poa bwana.
Baada ya kile kipindi nimepigwa simu na wanangu kutoka Dabani, saa bwana Maputo, wamemwambia mzee nimekuona.
Poa poa, ananiita Abi Mastori hivi, niko na mwanangu hapa. Yule mdau wangu sasa bado namtafuta, rafiki yangu wa karibu namtafuta. Yuko wapi yule mtu wa dabi? Mtu wa dabi yuko. Poa poa. Mambo vipi mdau wangu wa nguvu ambaye wewe unanitazama unaniita Abi Mastori bwana. Omari Washington kutoka pale Marekani mwenye kipindi Nipe News TV uliwadai hawa watu na mimi nikaamua kutoka ili namba zao wamezitaja hapo, au sio bwana? Ili usione kama mimi labda nataka hela kutoka kwao, bali wewe mwenyewe utajua kitu gani. Mimi wananiita Abi Mastori. Mambo vipi?
Aya, fresh ndugu yangu, mambo vipi yangu?
Fresh, bado masaa machache tu kwenda kutazama mpira ule wa Yanga pale. Je, unawaambia nini mashabiki wa Yanga kwanza?
Sawa sawa kabisa. Kwanza naambia mashabiki wa Yanga kwanza leo kwa wingi saa 1 mechi ya Yanga na NAMUNGO anacheza. Kwa hiyo watoke kwa wingi uwanja wa Chamazi. Kwa hiyo mechi leo ni nzuri kwa Yanga, haina tatizo.
Je, unawaahidi nini?
Waidi washindi wa leo ni zile 5-5. Yanga kwenye ligi ni 5-5. Hatuna wasiwasi. Kwa hiyo na Yanga leo wana Chamazi kwa wingi, waangalie mechi ya Yanga na NAMUNGO, Yanga ashia goli 5, hamna tatizo.
Mimi naona kama vile ni huzuni kwa sababu watu wamefiwa na nyinyi mkiwafunga tano. Hamuoni kama itakuwa kuna tatizo hapa?
Bwana Bigi, kifo kipo kila mtu. Mtoka NAMUNGO kuja Dar es Salaam kuangalia mechi yao. Bahati mbaya wamepata ajali. Kwa hiyo ajali sio sababu labda wakipigwa 5 wana Simba waseme oh, kwa hivyo mpata ajali wana Simba ndio maana Yanga imeshinda 5. Hapana.
Kuna mtu mmoja anasema sijui ndio makafara, sijui ni sijaelewa hapo kidogo.
Ndugu yangu bwana Bigi, kifo haina kafara. Ajali imefika mpata ajali. Kwa hiyo sio kisingizio wana Simba kikimbia mtu goli 5 leo usingizie.
Sasa bwana, kwanza hongera sana kule mchini Rwanda kule kwa shughuli ile uliyoifanya.
Hiyo sio kisingizio kama jambo kama hilo hapo. Asante sana. Asante sana.
Je, wewe unaona kwamba rais wa Yanga kuwalipia viingilio wale watu waliokwenda kule ni sahihi ama si sahihi?
Ani sahihi kwa sababu wao ni watu wao. Kwa sababu umeongozana kwa wote kutoka Dar es Salaam mpaka Rwanda. Kwa ni jambo zuri kwa kuwalipia kiingilio angalau mashabiki wafarijike, wajue rais wetu tuwe pamoja naye. Ni jambo zuri sana, rais wangu nampongeza.
Mbona kuna watu wanalalamika wanasema kama vile sio utaratibu kwa sababu watu waliamua kwenda kuichangia timu yao. Leo hii unakuta rais ndo anatoa hela vile. Je, wale watu waliokwenda kutoa pale kutaka kwenda kutoa kiingilio, je, wanajisikiaje?
Bwana Bigi, watu walitolea kwenda hapa mpaka Rwanda na kiingilio walitoa. Sema rais wao ana mapenzi na watu wao. Jamani, nimekuja Rwanda, kiingilio na mimi mwenyewe nafanya walipie. Kwa ni jambo zuri kwa rais kufanya jambo kama lile. Kwa Bigi hakuna ubaya wote ambao rais kafanya jambo kama lile pale. Ni jambo zuri, wananchi wake wampongezana pamoja, kwa walipia kiingilio. Bigi, kuna ubaya gani Bigi? Hamna ubaya.
Hakuna ubaya.
Hamna ubaya. Ubaya hamna Bigi.
Unawaambiaje majirani zako ambao wanatamka kwamba nyinyi hamna hela sasa hivi?
Wana Simba. Wana Simba sasa wamechoka ndugu yangu. Leo asubuhi kaongea Ahmed Ally. Kushinda tunashinda, mpira haonekani. Mpira wa biriani haonekani. Kwa hiyo Robertinho tuna wasiwasi naye. Mpira tuone, tushinde.
Alozungumza hivyo nani kama sijaelewa hapo?
Msemaji wa Simba Ahmed Ally.
Kasemaje? Anasemaje?
Tunashinda ngapi tunashinda, lakini mpira haonekani. Mpira wa biriani tumezoea, sio kocha huyu.
Kwa hiyo yule kocha sio azi yake ile.
Ukocha huyu sasa kaishiwa. Nadhani maana akisemaje msemaji ndio maana kaongea msemaji huyo.
Kwa hiyo unaungana na wale watabiri ambao waliosema kwamba huenda kwamba huyu kocha ana mikosi toka huko alipotoka kwamba hanaga bahati ya ushindi. Unaungana nao?
Sema mikosa ni makosa. Sema Robertinho hana uwezo wa kufundisha mpira. Ndio maana karibia msimu wangapi huu? Karibia mwaka unaisha sasa hivi. Anasema Yanga timu anayuna, timu anayuna mpaka lini? Robertinho uwezo umeshuka. Simba kama kweli nataka wafanye vizuri klabu bingwa, yule kocha mfukuze.
Sasa hivi tunataka tuende tukaangalie mpira sasa hivi.
Ndio.
Hebu tunataka tuzungumze machache tu. Kama kikosi chako cha leo ulipenda awepo nani na nani pale mbele?
Cha Yanga.
Cha Yanga.
Golikipa Diarra, fullback namba 2 Attohoula Yao, namba 3 Kibabage. 4 baki Sentafu Mwamnyeto. 6 Alidi. 8 achukua Mudathiri. 7 achukua Max Nzengeli, 9 asoma Mgana yule. Afiz Konkoni. 10 Azizi, 11.
Sana tu. Bwana.
Bwana, bado nipo hapa. Sasa mimi leo nataka niwakutanishe hapa. Kuna watu wanawapeni pongezi sana kwa mazungumzo yenu. Kwa hiyo sasa nataka niwaambie nyinyi mnawaahidi nini wale watu kwamba ndio tuanze sasa hivi, kila siku tunakuja na nyinyi, wao wanataka muwe mnaonekana kila siku ili na nyinyi mupate kusogea pale mbele. Je, mnawaahidi nini sasa hivi mashabiki?
Sisi tunaahidi kwamba sisi tuko saa muda wote. Watu wapokuja kama wanahitaji kusikiza mazungumzo yangu mimi na ndugu yangu bwana mdogo Kaseja, sawa bwana. Tuko tayari. Pale tunapotukuta tunafanya mahojiano na kuwapa watu burudani.
Sawa. Sasa mimi nadhani kwamba sasa hivi nimewapeni hofa kwamba kama kuna mdhamini yoyote ambaye anaweza kuwadhamini nyinyi kwa ajili ya hizi burudani, muwepo kama kapu mbili ya mtu mmoja, au sio bwana, ili mupate kuzungumza. Mnawaahidi nini sasa Watanzania? Ndo kama ile tunaenda kutoa namba ya simu wanakupigia, mnawaahidi nini
Kwanza sasa tunachoahidi ni burudani ya kutosha na ukweli mwingi. Maana sisi hatuongei sana porojo. Sisi tunaongea mpira na uasilia. Sema kabla hatujakwenda sana, kuna kitu kimenichoma huyu, nataka karibu mazingira, nataka nisafishe kidogo mazingira.
tena?
Anaposema Robertinho uwezo hana, huyu ni mnafiki na muongo. Robertinho baada ya siku kama miaka miwili pasipo kuchukua kombe, Robertinho ndio kocha kwanza akamnyang'anya ngao.
Ngao kombe.
Sasa anaposema kwamba alikuwa na matatu anajitamba kashinda vikombe vitatu, kimoja kashapoteza.
Ligi ngao kombe.
Na ngoja basi.
Ngoja kwanza msikilize jirani yako.
Ngao kombe. Ngao sio kombe.
Anapolikosa ngoja.
Ngao sio kombe. Ndio maana imeitwa ngao. Makombe yapo.
Sawa. Sawa, mimi nakuuliza swali, nakulipa swali, nakuuliza swali, nakuuliza swali.
Kombe la ligi, kombe la FA, sio ngao. Ngao sio
Wakati ulivyokuwa unatamba msimu uliopita umeshinda vikombe vitatu, kilikuwa na kipi kingine? Wakati ulivyokuwa unatamba umeshinda vikombe vitatu, cha tatu kilikuwa kipi?
ndio kombe cha ngao, lakini sio kombe la kujivunia.
Unaona sasa anaongea nini shehe wangu?
Ngao sio kombe la kujivunia. Jivunie ligi, jivunie FA, ana makombe kujivunia.
Anaongea nini shehe wangu? Anaongea nini?
Ngao sio kombe la kujivunia. Kwanza hela yake yenyewe ina kwenye jamii. Yaani ngao ya jamii. Thamani ya kombe, thamani ya ile hela unapewa jamii.
Umemsikia swali lake vizuri?
Nimemsikia.
Anatapatapa.
Amesema katika vikombe vitatu.
Ewe.
Ehe, kikombe gani tena kingine ni baada ya kupora kinaitwaje?
Hili lile sio kombe.
Andaa kombe cha hisani.
Kinaitwaje?
Ngao.
Unayo sasa hivi?
Umeona hiyo ngao?
Unayo sasa hivi?
Sasa hivi sina.
Kachukua nani?
Sasa hivi sina.
Kachukua nani?
Anaitwa Simba.
Chini ya kocha gani?
Robertinho.
Usitupoto, anataka kutupoteza, tumwache Robertinho tuharibikiwe.
Mdau wangu wa nguvu, kama jinsi nilivyokuambia, hawa jamaa wakikutana ni dabi ya kufa mtu, au sio bwana? Bado kama dakika chache hivi tunakwenda kuangalia ule mpira wa Yanga. Asimu wa mwisho unasemaje Yanga, unawapa ushauri gani kama ukiambiwa upewe uwape ushauri?
Ushauri wangu kwanza, hapo sasa hivi wanajitahidi kutufuata sisi wakubwa. Si ndio wanajitahidi.
Wanafanya nini?
Sema siku nitajisikia vizuri sana.
Wanafanya nini?
Shirikisho la soka barani Afrika CAF likiwatangaza rasmi kwamba wao wameshika nafasi ya tatu kwa ubora, nitawapongeza sana. Lakini sio shirika sio la Ujerumani, ni matatizo. Ujerumani kuna mashirika mengi.
Wewe una wasiwasi na hili?
Huwezi kutangaza na shirika la Ujerumani wakati wewe mtu wa Afrika. Manya mpira wake Afrika baba CAF. Simba katangazwa na CAF Afrika wa 8.
Hili mkono.
Bwana BJ. Huyu anashaongea swala hili huyu. Afuatilie mitandao. Ile shirika lipo kihalali. Umeona sio kutoa nafasi kama zile pale. Ni shirika la kimataifa lenye kuvuta kumbukumbu. Umeona hizo za vilabu barani Afrika. Kwa hiyo umekaa mwaka mmoja uliopita,
Unaona jaziba hizo, utakuja mitambo yako.
umeona bwana Bigi? Umeona Yanga kwa msimu huu uliopita kafanya vizuri, kwa nafasi ya tatu Afrika. Kwa ile shirika sio shirika labda la Uswahilini hapana. Sio shirika labda la ombaomba hapana. Ile shirika kubwa lipo kwenye kazi ile pale. Kwa hiyo wana Simba wanaona wivu, wana kwa sababu kwa nini hiyo Yanga nafasi ya tatu sio sisi?
Kwani wewe nafasi ya ngapi mpaka ya tatu?
Ya tatu ya Afrika.
Umetangazwa na nani?
Ehe, ile shirika la kimataifa ambalo limetangaza.
Shirika gani?
La kimataifa ambalo limetangaza.
Bwana mkubwa, wewe una ushahidi juu ya hili?
Ana mitandao huyu.
Mimi nashika nafasi ya 8 Afrika, nimetangazwa na CAF mwenye mpira wake.
Mwaka gani?
Mwaka gani?
Anasema mwaka gani?
Mwaka gani?
22 23.
Sasa hivi
Sasa hivi bado niko nafasi ya 8.
wewe bwana unasema.
Bado hawajatangaza CAF.
Sio kweli. Sio kweli.
Mbona kuna watu nao wanasema ya saba?
Huyu afuatilii.
Sasa mimi nasema hivi.
Mbona watu
Huyu afuatilii.
Nasema yeye mzee nani?
wanasema ya saba?
Wewe una simu kubwa.
Afuatilii.
Google hapo.
Umemwona Lasi pale, umemwona Lasi anasema ya saba.
Huyu afuatilii.
Google hapo.
Ana afuatilii huyu.
Hebu onyesha kamera kule, umemwona Lasi anaonekana nafasi ya saba mwenyewe anasema nafasi ya saba.
Umeona? Amepata wapi nafasi ya saba? Ile shirika bana Bigi lipo kihalali kutoa zile nafasi. Kwa hiyo na Simba inawauma. Kwani Yanga ishike nafasi ya tatu, si nafasi ya 10 na ngapi huko? Ndio maana majungu yote haya au analeta. Lakini Yanga kile chombo kile pale kimetoa nafasi hizo tuzo. Yanga ni ya tatu. Yeye ana tatizo.
Nafasi ya mwisho kuongea.
Yeah.
Nafasi ya mwisho.
Nafasi ya mwisho wale mtanitoa na Yanga wenzangu. Mechi imekaribia saa 1. Tujitokeze kwa wingi. Tupate timu yetu ili tupate pointi 3 muhimu za leo hii. Tuongoze ligi.
Bwana mkubwa wewe.
Mimi nafasi ya mwisho kwa mashabiki na wapenzi wa Simba na wanachama. Na wasi sana waache kusikiza porojo, tuisapoti timu yetu na tumeanza kumnyang'anya tonge la kwanza, litakuja la pili na la tatu. Wakae watulie.
Nafasi ya kwanza pale kashika nani? Nafasi ya kwanza.
Yaani mpaka sasa hivi kwenye msimamo wa ligi Mashujaa.
Mashujaa wao.
Ndio wanaongoza ligi mpaka sasa hizi hapa.
Wewe unasemaje?
Ni kweli, ni kweli.
Wana pointi 7.
Ni kweli.
Wana pointi 7.
Kwa hiyo unasemaje hapo?
Leo namshusha.
Unaenda kukapa?
Leo namshusha. Leo namshusha. Sina shaka yote.
Simba, Simba kesho.
Huyu kama Panama kesho namshusha kama kawaida, tunashushana tu.
Baada ya magoli.
Kwanza leo
Wageni mashabiki.
Baada hapo magoli.
Wageni mashabiki. Wageni mashabiki.
mimi natumia fursa hii kuacha mashabiki wote wa Simba Sports, soko la Big Brother, waache kuwa na mchecheto. Mimi mwamba nipo, sawa bwana, na hakuna porojo zozote zilizoletewa ndani ya soko hapa kuhusu Simba. Tusipende kusikiza propaganda za porojo porojo za kina Kaseja. Sawa bwana.
Bwana ndugu zangu bwana wana Yanga, msio na tatizo. Mimi nipo tapambana. Timu bora, Yanga iko vizuri na mwaka huu tutachukua ndoo mara 3 mfululizo. Msio sasa wana Yanga, tupambane saa 1 tuangalie mpira Yanga na Mungu tampiga 5.